Bismillahi rahmani rahim. Min hadi rasul sallallahu alayhi wasallama, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, leo tunapata maneno yake akisema, man taallama alquran thumma nasiya hushira yawma alqiyamat ajdham, mwenye kujifundisha Qur'ani, ameisoma Qur'ani akahifadhi Qur'ani, kisha kwa uzembe wa kutoisoma Qur'ani, kutokufanya muraja, akaisahau Qur'ani, hushira yawma alqiyamat ajdham, atafufuliwa mtu huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa amekatika mkono, kwa maana atafufuliwa katika hali ya fedheha. Wangapi tumeisoma Qur'ani na tumeisahau? Wangapi tumezifanya Qur'ani katika majumba yetu ni kama pambo? Leo inafika mahala kuna baadhi ya watu wameona sehemu salama ya kuhifadhia hata baadhi ya pesa zao ni ndani ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawana muda wa kuisoma Qur'ani. Inafika mahala mtu anakwenda kuchukua Qur'ani katika kabati yake, kuna bakia alama, kwa maana ilikuwa ni vumbi tupu, imejaa vumbi. Ndugu zangu, tuliosoma Qur'ani tuendelee kuisoma ili tusisahau, na wale ambao hawajasoma Qur'ani waisome Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo mwongozo pekee tena ulio sahihi katika maisha yetu. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.